Si kitambo. Na sai si kitambo. Tunafanya lego. Hey, nimeolezewa hata wawezi lewa na Disemba mpaka Jan mindo naongelewa na Kampala mpaka da mindo naongojewa sijajali sasa maomba na uta wafuasi wananifollow me, piga picha post tag me, pewa maji alafu bill on me, tuna making mama ni move.
Cardi B.
Hey, hawakujua nitakuwa mtu bada, hawakujua nitapendwa na magalo, hawakujua nitakill bila gun. Oh.
Baby sigino.
Twende.
Napenda unavyoshikishikisha.
Sawa.
Moto umeuwakisha.
Sawa.
Sawa.
Unafanya napandwa na kicha.
Hey.
Hey, na kicha mnavyoshikishikisha.
Sawa.
Moto umeuwakisha.
Sawa.
Mnafanya napandwa na kicha.
Hey.
Oh, na
Woo!
Vijembe, vijembe, vijembe.
Oh.
Ah, wembe.
Ati?
Wembe.
Wembe.
Aha.
Fire in the studio.
Bana moto. Boom shakalaka.
Clemo ameanza kuongea in tongues immediately.
Eh.
That was very fast. Tuko na Arrow Bwoy, Timmy, mambo vipi? How you feeling guys?
Niko fiti manze.
Mnahisi vipi mmekuja na mioto?
Ama lazima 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 kuwake.
Karibuni sana, karibuni sana.
Thank you.
Shukran manze.
Timmy, unasikiaje?
Niaje? Ah, mimi nasikia
Umetupotelea man.
tu na headphones.
Uh-huh.
Sidhani kama nimepotea, napigwa na baridi kwa mabillboard.
Mara mwisho ilikuwa
Hey! Hautatupeleka mbio hivi. Ngoja nikuulize.
Yeah.
Ile kuvua shati huwa inaashiria nini kwenye picha zako nyingi ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii?
Sana sana unacheki siku hizi nikiisha show kwa contract kuna vile inadaingi, kuna part ingine inadai kama unadai vue shati kuna fee fulani iongezeke.
Ai.
So pia ni part ya biz.
Sitaweza hii show. Clemo, nitakuacha uendelee.
Oh, kwa hivyo ukivua shati lazima unalipwa pesa fulani.
Inabidi hauwezi vua tu place yoyote.
Oh.
First of all lazima uconsider pia lazima security ni fresh. Na ni feel lazima ground pia ni fresh.
Aha.
As in kuna place inaweza toka, kuna place.
Ai jamani.
Mara mwisho tuliachana ilikuwa nimekuacha ukiwa mtangazaji vipi?
Hey, father.
Kidogo na try ku rearrange vitu fulani amazing alafu tuone inakuwaje.
Timmy, usitukujie na Kiswahili hapa. We ulifutwa ama uliresign? No, no, no. Pia wewe hautatukujia hivi.
Ama pia uliamua kuacha mwenyewe kwa ajili labda ilikuwa na
Kama ni kusimama pia si tunaweza simama muongee.
Si ndio nimesimama mimi siwezi nikikaa, maanake majibu vile yanakuja pia wacha maswali yaende hivyo hivyo.
Aya sawa, so iko hivi eh.
Ulifutwa.
Azi.
Okay, let's go.
Kwani mimi ni pencil? Sasa iko hivi. Unaona mziki ni talent ya mine na ndo nifike mahali nimefika is all about music, unajua. Na mziki I think ni profession fulani inakuwa iko very jealous. As in ukitry kufanya na vitu zingine kidogo inaweza kuwa tricky because inahitaji time. Mziki ni inspiration na uandiki tu, unajua. So ni kutry tu kwanza ku step back na kuangalia vile unaweza zibalance because you get niliingia tu like that, so ni kuka step two back alafu uone vile unaweza balance alafu ndio tuone inakuaje.
Oh. Oh, so umetoka kwa sababu ya mziki. Haya, tuje kwako Arrow Bwoy.
Sijasema
Yeah.
Ona, hebu weka hiyo saa watu waone hapa live IG kwangu. Ameingia mimi nimeona saa tu. Kitu, Clemo umeona hiyo kitu? Leta kidogo karibu.
Inaitwa ice nini? Inaitwaje ice?
We, hizo ni nini?
Arrow Bwoy inaitwaje hii mwanangu?
Barafu, barafu.
Inaitwa ice what?
ice
Was it rice?
Ice, ice, barafu, barafu unajua.
ice ice baby, ice baby,
Ice, ice baby, barafu barafu mtoto ama
ice babies.
Inaitwa drip.
Juzi kati unajua alikuwa wako Mauritius huyu.
si ndio namshangaa ama alitoka na mzungu ama eh.
Ndio hivyo kulienda sasa unajua.
Hizo inaitwa money moves ama zaitwaje hizo?
Unajua mgeto pia akipata hiyo chance ya kupanda ndege
Mashai.
uende kwenye kuna vitu poa poa, lazima tukam nazo so.
Clemo alisema ulipokelewa kama yani hata hajaiona kitu kama hicho kwa msanii yoyote hapa Kenya.
Mapokezi yalikuwaje yale?
Yani nashukuru Mungu, yani yaliweza sana. Sikuwa natarajia, unajua nilienda huko nikijua tu naenda kufika airport, niwekwe kwa taxi pale nini, tuvuruge kama kawaida. So nilifika pale ilikuwa ni wazimu yani, convoy mzima kama ya rais, magari kama 50, escort na makarao kama 20. Yani
Were you the headliner of the event? Ama ilikuwaje?
nilikuwa headliner wa event.
Ushapiga show nyingine nje kando na hiyo?
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza yani, na nilifurahia sana cause ilikuwa ni experience yani mpya kwangu, na pia ikakuwa ni blast ilikuwa kubwa yani, nilishinda nimelia tu kwa gari yani.
Oh.
Tena
Machozi za yani machozi tu ndani ya roho tu yani unajua.
Machozi osia nje.
Si ya nje.
Haingetoka ugeto iwezi wacha machozi Iwezi aje.
Yeah.
Hao.
So lakini ilikuwa ni experience poa kwangu. Yani nashukuru Wakenya.
Aha.
Wakenya wamefanya nimefika kwenye nimefika.
Oh yeah?
Of course bila support yao maybe huko nje watu wangeniona.
Okay.
So tuendelee tu kusupport yani kazi zetu na tujitambue na tujipende. Halaka halaka du.
Danger.
Halaka halaka du du du.
Danger.
Halaka halaka. Yo, sema kitu.
I was Timmy Tdat, that's all the way from Kasabuna, yeah.
Yeah, them call me Arrow Bwoy.
Wagwan Rasta tumedrop manze kitu moja mpya sana inajiita Mary Jane. We wanna sensitize the youth manze jo, live above, live.
The influence manze.
Au sio mtu wangu manze jo, drag ni mbaya mtu wangu.
So unajua tume drop up wapi?
Hapa Radio Maisha na Clemo na DJ Aimo, noma sana jo.
Konnect na mwende na
Check it out on YouTube. Boom.
Tuko mbele pamoja.